Majengo ya bunge Alhamisi asubuhi. Mmoja baada ya mwingine, wageni kwa wenyeji, wabunge wateule wa bunge la 13 walitikia mwito wa kaimu karani wa bunge Sarah Kioko wa kuwataka wafike ili kupokea mwelekeo na mwongozo kuhusu utendakazi wao katika miaka 5 ijayo. Ni shughuli iliyotekelezwa kwa utaratibu wa hali ya juu, wabunge wakisifia maandalizi.
The process has been seamless. The staff here has been kind. They've taken us through.
We've also been taken around the parliament, and so it's all good and very brief.
Baada ya utaratibu huo, wabunge hao wameelezea wanavyosubiria vikao kuanza rasmi, ikizingatiwa ajenda kuu walizonazo katika vikao vyao vya mwanzo. Swala la hazina ya ustawi wa maeneo bunge linaonekana kupewa kipaumbele na wote, wakilenga kubatilisha uamuzi wa mahakama ya juu ulioharamisha hazina hiyo kwa wabunge.
CDF that the Supreme Court said is unconstitutional is the original CDF, which actually Parliament repealed it. But there's this one of national government, which now was aligned with the national government function. It is still in existence, and I know it also has a case in court.
Tunataka kuchukua kitu kama one month tumalize hiyo kitu kabisa, hata kama ni kwenda kotini, because hawaelewi mambo ya development in this country. From the time in CDF was inserted in this country, so much has been done.
Kando na hilo, wengi wanahoji wako ange kuwahudumia Wakenya waliochagua kwa kuyapa kipaumbele matakwa yao.
I focused on three core agendas. That is education, sustainable economic empowerment, and social welfare. So those are my three core areas that I want to work on.
Kwa mfano, mbolea iko around 7,000 shillings. We need to think about it, discuss with members of parliament. We must look for ways to reduce fertilizer prices from 7,000 to around 2,000 shillings. And then we have the CBC. Vile tulikuwa tunatembea mashinani, CBC is too expensive for any common mwananchi.
Japo wanashikilia sio swala linalowababaisha, wabunge hao pia wanalenga kuangazia uhai wa tume ya kutathmini mishahara nchini SRC, haswa baada ya tathmini mpya ya mishahara na marupurupu yao.
Now I think overstepped their mandate. They are doing things that are not necessary.
Shughuli hiyo ya kuwapa mwelekeo wabunge 286 wateule itakamilika kesho, huku ikiarifiwa zaidi ya wabunge 150 walijitokeza leo. Shughuli ya kuwapa mwelekeo wabunge hawa inaonekana ya kawaida, ila ina umuhimu mkubwa katika kuhakikisha wanapata mazingira bora katika utendakazi wao. Philip Murutu, runinga K24 kutoka majengo ya bunge, Nairobi.